Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Peter Mchali. Huyu alivyoanza kunitapeli baada ya kusema ametekwa na watu wasiojulikana, ndipo nikahamaki, nikasema sasa utekaji huu kama wameshamteka na wanataka hela nifanyeje? Basi ikabidi nianze kuhangaika kutafuta hela, nikakopa hela kama 500,000 tu, zingine zilitolewa na mtu mwingine, ikafika milioni ndio zikatumwa.
Mimi naitwa Ashura Huseni, ni mkazi wa kijiji cha Uhuru, kata ya Vumilia, wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora.
Hebu tuambie hili tukio lilikuwaje?
Ili tukio, chanzo cha tukio nafikiri ni wifi yangu ambaye ni dada yake na mume wangu mimi. Alikuja pale nyumbani kwangu siku ya tarehe 30. Baada ya kufika pale nyumbani kwangu, nilimwambia kwamba tulikaribishana kwanza kama mimi mwenyeji na mgeni wangu. Baada ya kukaribishana nikamkaribisha ndani kwa sababu alifika majira ya saa 5 kuelekea saa 6. Alikuta nishakula chakula cha asubuhi. Nikamwambia wifi yangu basi pumzika, mimi nifuate nini? Nifuate Huduma Center pale nije niandae chakula. Akawa ameniambia hivi, wifi yangu hata usihangaike. Mimi kwa kweli japo nimekuja kukusalimia lakini sina muda wa kukaa hapa. Nimekuja na ratiba ambazo natakiwa nikueleze. Zikikaa vizuri inatakiwa mimi leo hii niondoke au kesho asubuhi. Nikamwambia ratiba gani hizo wifi yangu? Akaniambia bwana wewe kaa tu wifi, mimi nikwambia habari zenyewe zilizonileta. Nikamwambia haya. Kweli mimi nikakaa. Baada ya kukaa wifi yangu akaniambia hivi, wifi, mimi bwana kilichonileta huku ni changamoto za mzazi mwenzangu ambaye ndo babake na katoto, kwa sababu alikuja na katoto kana umri wa miaka 3 kwenda 4 nafikiri, kakike. Amefika pale na kale katoto akaniambia kwamba changamoto za mimi na babake na huyu mtoto kwa kweli zinanichanganya. Nina takriban miaka 8 kwenye mahusiano yetu mpaka tukapata mtoto, lakini hajanifanyia chochote kitu kwenye maisha yangu, na pesa anapata na paka tu mwaka jana, maana ni askari mstaafu, mwaka jana akapata nani hela ya kustafu zaidi ya milioni 30. Na mimi ndo tulienda naye Dar es Salaam kwenda kuchukua ile hela. Tumefika nyumbani lakini hajanifanyia chochote. Anachokijali ni kunilipia kodi ya nyumba, bili ya umeme na matumizi mengine. Lakini kwa kusema kwamba eti huduma za maana hamna, hapa nilipo wifi nimepambana mwenyewe kwenye shughuli zangu, nishanunua kiwanja. Nimenunua kiwanja lakini bado sijakijenga. Kwa hiyo hapa nataka nipambane ili niweze pata uwezekano wa kupata hiyo hela. Nikamwambia kwa hiyo wewe sasa, kwa sababu unajua mume wako ana hela, unaipata pataje na paka kimekuleta huku shida nini, kwamba ambacho kipi kinatakiwa kukusaidia wewe upate hiyo hela na mume wako umemwacha kule? Akasema kweli mimi hapa ninachotaka kukifanya wifi, naomba unitafutie kijana ambaye ana ujasiri wa kuongea na simu, ambaye hawezi kuteteleka wala kuogopa ogopa kwenye simu, ili ampige mkwala nani mume wangu ili afikie mahala anipe hela. Nikamwambia kwa hiyo unataka shilingi ngapi? Anambia mimi akinitumia tu milioni 2 tunaachana naye. Nikamwambia haya basi sawa.